هذا الذي أسره الله نعم شافي عند الله الله. هيا المداد يا نور الله, هيا المداد ya nur Allah Allah. Ukurasa 37, ad-darsu athalathuna, khatima, mwishoni mwa somo letu. Nini? Asinu yuqalu harfu tanfisi, sini husemwa ni harufu ama herufi ya kusogeza wakati wa kufanya kitendo. Ntafanya ndio saa afalu au saya atafanya sini. Wasaufa na huenda ni harfu taswifi, ni herufi kadhalika na yenyewe ya kusogeza, kusogeza kitendo, taswifi kwa maana kuvuta wakati mbele. Wa hal, ama hal yenyewe harfu istifham, harfu istifhami ni harfu inayoonyesha kutaka kujua. Walhamza, mara nyingi unapoikuta hamza katika nahwi ni harfu istifham, kadhalika na yenyewe ni harfu ya istifham. Ala adatu istifta, ala ni ada ama sawa kiunganishi ambacho kinaonyesha kufungua, istifta kufungua. Ala bidhikrillah, ala ala. Idha inakuja dharfu lima yastaqbilu min zaman. Idha ni dharfi kwa maana sawa dharf azamani, na kuna dharfu almakani kwa maana ni kiashirio. Idha dharfu ni kiashirio kinachoonyesha lima kwa wakati ambao yastaqbilu min zama, unaokuja katika zama, ndio idha sawa. Idha akala, sunaona eh? Idha akala au idha nasiya au idha aradta an tafala amra fatadabbara akiba. Muona, in kana khairan famdhi, in kana sharran wa in kana sharran fantahi. Idha, idha, idha. Haya, twende mbele. Idh ni dharfu lima madha min zaman. Idh, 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 kama, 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 ndivyo eh? Ama yenyewe ni harfu sharti. Kwanza idha ni dharfu, ni kiashirio kinachoonyesha muda, lima madha, uliopita, mina zamani, katika wakati. Ama ni harfu sharti wa tafsili, ni harfu ya sharti, sharti fulani na inayopambanua baina. Umezungumza ama idha kama hivi yani. Ama fil akli, imeongelea vitu ukasema ama, tayari umeshafafanua na umefanya tafasali ya kutoa maana iliyoko sasa, sio ile ya mara ya kwanza. Mimi nitakula, lakini ama wakati wa kula au ama sijui nini, kama hivyo yani. Alfau harfu atfin, fa ni harufu ya kuunga, kuunga sentesi. Alwa kadhalika lilistinaf, sawa ni ya sawa istinafi. Alwawu lilistinafi, istinafi, sawa kutenganisha. Alwau harfu atfi, wau ni harfu ya kuunga, kuna kutenganisha na kuunga. Alwau harfu qasamin, kuna wakati wau inaweza kuwa ni harufu ya qasami na jari, sawa. Albau muda mwingine be inakuwa harfu qasamin wa jari, harfu kama wallahi, wabi ni harfu jari hapo hapo na ni harfu ya qasami. Umeona? Atau kadhalika harfu qasamin wa jarri. Wa tallahi, wallahi, wa billahi, wa tallahi, ile wa tallahi. Umeona?
Ndio maana hapo alwa lilistinaf kwa maana ya kuanzisha. Sorry, nisema sijui kufanya nini hapo. Pana istinafi ni kuanzisha. Kwa sababu wallahi naapa kwa wa, ile wau ya kwanza ni istinafi inayoanzisha, sawa, jumla. Wajari, ehe, sawa. Wata harfu qasamin wajari, la kuna nahia inayokataa, ma kuna nafia inayokanusha. Laula ni harfu istimna, ni harufu ya liwujudi, ni harufu istimna, ni herufi ya kukataa uwepo wa kitendo. Laula fulani sijui ndo nini. Madha harfu istifham, madha ni harufu ya istifham, kuuliza. Qad ni harfu tahqiqi, harufu inayoonyesha uhakika. Qad yafalu si nini nini, qad imtulia kama hivyo. Idh yenyewe ina lilfujaiyati, ni kwa sababu sawa ya kuharibu. Idh idh inaharibu, sawa, mpangilio. Alamu la alibtida, kuna alamu sawa muwattia lilqasami, kuna inayoingia ifanye kazi ya qasami. Sasa mifano yake ala tartibi, juu ya mpangilio kama alivyoanza katika sini, sawa. Kasema tan asini harfu tanfisi, inapeleka muda mbele, ndiyo sayaqumu Zaid, Zaidi atasimama, atasimama, saya atakuja simama, sawa. Saufa yaakulu Salim, muda wa mbele kidogo, au huenda atakula Salim. Hal qama Zaid, Zaidu amesimama, istifhamu hiyo. Azaidu jaa ama amrun, si ndivyo? Azaidu istifhamu hiyo, Zaidi kaja ama amri. Ala inna Zaida qaiman, hakika kumbe Zaidi mwenye kusimama. Idha jaa alustadhu fakum, umeona eh? Kama ustadhi akija basi simama. Tuseme idha ni harfu gani? Dharfu lima yastaqbilu min azama, ndio wakati. Idha wakati, wakati idha. Idha jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillah afwaja. Haya, twende mbele. Farihitu idh jaa Zaidu, nitafurahi kama tu atakuja Zaidu. Jaa Saidun wa Salim, atfi kaja Saidi na Salim. Ama sikiliza, ama muona sawa. Ama tumeambiwa ni ama ni harfu sharti wa tafsili, unaona harfu ya sharti na inatenganisha. Sema anasema inatenganisha, sikiliza kama hapo. Ama Zaidun fayastarji'u ghadan, ama Zaidi yeye anaweza akarudi kesho, tayari umeshatenganisha. Kuna mwingine na maana walikuwa wako wote wawili, ila Zaidu tu yeye ndo anaweza akarudi kesho. Ama Zaidu yeye kama yeye, umeona. Ja Zaidun fasalim, amekuja Zaidu na Salim huyo. Wa kullu amrin biqada'i, kila jambo linakwenda katika qada'i ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia sawa, unaona. Akala Zaidu wa Amrun, wa huyo Zaidu kala na Amri. Haya, wallahi billahi taala, tayari tatu hizo, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Sawa, muona hapa kuna wau ya kwanza lilistinaf, wau ya pili hatfin alwa harfu wa qasamin wa jarrin wa bila wa talla, kama hivi yani. La taakulu, usile, ndo nahia. Ma sharab, sawa. Ma ni nafia, sitokunywa, sinywi. Ndo laula, laula tumesema harfu imtina liwujudin, harufu ya kukataa upatikanaji wa kitu. Ndo laula sultanu la halaka raya, kama si imtina, kutamani yani. Kutamani, istimna, kutamani. Sasa laula sultanu, kama si kuwepo sultani mfalme, la halaka raya, Basi raia wote wangeliangamia. Unatamani kama si ufalme wa fulani, basi la halaka raia, raia wote wangeliangamia. Madha fi yadika, kwenye mkono wako na nini? Qad qama Zaidu, Zaidu amesimama. Nini tahqiqi hiyo? Kuntu maran fi tariki idh sayatani alhayya, nilipokuwa nikitembea katika njia punde tu, ndio hiyo ni idh lilfujaa, sawa, mafedheheko yani, tuseme fujaa, tuseme litafsiri, sawa, fujaa kwa maana ghafla, tunaelewana Kiswahili hapa, ghafla tu ndio fujaa, ghafla, mafedheheko. Sasa anasema kuntu maran fi tariq, nilikuwa nikitembea katika njia, idh sayatani, mara ghafla akaning'ata mimi, alhayatu, nyoka, ghafla tu, fajaa hiyo, sawa. La zaidun qaimun, Zaidu mwenye kusimama. Laqad radiyallahu ala almu'minin, hakika Mwenyezi Mungu ashawaridhia wote waumini. Sawa, lamu lilibtida, laqad radiyallahu anil mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini. Wa hadha akhiru ma aradtu jam'ahu fi hadha alkitabi wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anasema na haya ndiyo ambayo nimetaka niyakusanye kwenye hichi kitabu, sawa, na mtegemea Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiyo mtoshezi wetu na yeye ndiyo mwenye neema, sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wakili wa kila mambo yetu yote. Nafikiri inshallah kitabu kimeisha. Kila aliyekifuatilia mwanzo mwisho, basi nampelekea huyu bwana Ikhlasi 11 kwa baraka ya elimu ambayo ametugawia bure kabisa hii. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inaendelea, mimi hapa naendelea na hiyo dua. Na ukimaliza kusoma kama unanisikiliza ufanye hiyo kazi.